Okharurakho mwilya mwewe ta, fwabene kane khukhulinda. Mala balinda mayi paka papa kaulukha. Papa nga kaulukha, kuka Sanduku kabukula ekhafu ndala kamuwelesia eyi. Eyo niyo yama khukhusia, yama khusala chikhafu chingali mungo muno, bandu ata nga esese naba omutiti mala abele ndi nekhafu yase ye kamabele. Awo sesimakho mayi, nekakhola ekasi endayi. Mala ata bandu bachirani bali khuno, bapilanga sa papa asandi bali, kakhukhwele omukhasi. Mayi ali omubi abele afukilila kakhwela omundu omukhasi. Basimanga ata nochiba bachibina aba, balonja basimanga papa ne mayi sana. Kwa hivyo ese khusabila mayi lukendo lulayi, ebweni niyacha akhuongoze.
Asante sana, ndugu Meritas.
Asante muno.
Asante sana, Meritas.
Bakristo, bana masika, mulembe mwesi, mulembe swa.
Kwaya nini mbaya?
Muli balamu? Sie bweni ndomana ndi karibu lukali. Karibu khumasika ka mayi wefwe ino.
Asante.
Khwamusimile mwechile mwakhwele kamani. Actually khuli very strong. Semwakhubone. Kamasina kase bananga bali Frederick Kwoba, esese omwana omusoleli namba 3. Lakini munju ya mayi, esese ni namba 6. Senoma ndi aleyi ta, kuba mupango kwa Wele mbekho lubeka lwenyuma, and I'm proud of that. Nenya khuloma sa two things about my mother. First, mayi kameka decisions in life that esese sayi chino I cannot do it. Mala chidecisions kameka chidecisions chindi. Bulime bwa Kwoba, mayi kakusia bulime, mala kanjeta esese, Augustine, my brother Protas, mala khwacha esukuli. Mala sekakusia bulime bwong'ene ta, kacha kakusia liduka lio omusakhulu niye abele kombakha, nio kakholerangamo biashara. Those decisions, if I were there myself, I could not make those decisions right now. We are who we are today. I'm proud of her. As we send her, I say, may the Almighty God rest her soul in peace. Sindu sia khabili nisho mayi Truteya kakhola. Bandu bakali balomalome. Kakhwekesia how to live. Kakhwekesia ali bana base menya ori. Nomenya ori, mala kalomanga mungano. Bali kumwayaya, bali khane nasifunikha. Kakhwechanga chingano chino mulubukusu, neke explainer. Aexplainanga bindu nibili mala mulubukusu nekhulonda. Mala byakila sekhulikho khukhabakho in one conflict nende bachirani befwe, namwe ni khuli shakasi, khukhabakho nende any conflict ta. Khumenyile a peaceful life. Bachirani befwe anano banyala batestifya. Khuli nende bachirani mala khwamenya a very peaceful life. Mayi yuno kaba omundu wa maana in our life. Mala kakhwekesia the right way to live. Nenya khuchallenge our children. Mayi kafwile nyo mwakhulile bana befwe. Use her as an example. Live a straightforward life. You will never go wrong. And always pray to God. Mayi kafwile nakho nasaba esapuli. We are also in church. Nga khuli anano Bakristo bamile buli abundu, bamile Machakos, bamile Syokimau ni my brother Protas ali. Esese Bakristo bamile Saint Raphael Nairobi. Meaning we are in church. So khumenyile khusapile ekanisa tawe. Bakristo mwichile anano khemusima, mala mumbekho setaka asimekho sa bandu babili babakhuyeta papa nekafwa. Omundu webweni kaba Maneya. Maneya wandaya Truteya yatakha atile Truteya mumakhono. Nandi some of us khuli chokora. Mala Maneya kema nende Truteya kakhuyefwe all through. Bandu bekhabili Bamutilu. Bamutilu sebalekha mayi ta. Simon Anaseti, Alphas, Alfred mukha Alfred Sifuna, Etulumba, bamukha George Wesonga. They stood very close to us, and I have to appreciate in this particular session. Kikone. Nakhuwelesha bufu. Note na mama yakhalwala. Naloma ali tsia chilingi uchoyile mayi mu hospital. The last person, Mukhwasi Toywa Masafu. Mayi kalwala kumwaka kwa 1984. Mala nga nebole mayi kalwalile, anyala kafwa, nendi manja omukhwasi. Abele sa omukhulu sikila nengila khale. Nembola mukhwasi na mukhwasi, ese mayi nga ali khafa. Mukhwasi abele akhola mu education Bungoma. Ne kambola ali mukhwasi chobukule mayi uche naye mutown muno, mala khuche naye Ewebuye. I remember very well. Ese kanini emutoka nende mayi khubera basala wesi kekhala naye tawe. Naba mukhwasi anine emutoka ekindi. Khwakananila Webuye Nursing Home. Nobasanga asuka, nembola mukhwasi kemikha. I was still young, yes, but I tried to save the life of my mother. And through that, khwamanya mayi kaba nende bulwale bwe chi ulcers.
Kadevelop obulwale buno wakati niye baba kafwila. But we tried all the best and managed that problem. Mayi nga khwamanage problem yeyo, she was okay. Mayi kabele busa quite okay. And we've been very close to her. She took care of us, but we also took care of her at her old age. So we need to appreciate every assistance so far that we received. Bana masika khacha kamaleyi ta. Khwalomaloma khu Mayi Truteya, I can tell you for the truth, we can talk until the following day. She was not an ordinary mother, but she was a mother to everybody. Efwefwe nga abana bewe, we are so proud of having been given such like a mother. Khwemile ano nende kamani sana. Mala sime ekanisa ya Catholic yakhuwele kamani sana. Khwemile ano nende kamani kamakali sana. Nenya khumusima because nenya khuwelesia our last born. He must be having a very good speech as well. And I trust him. Karibu, my brother.
Asante, asante, my brother. Bakeni ba mayi, ekanisa endakatifu ya Katoliki, mukhesia nandi mulembe. Mulembe.
Mulembe.
Nenya mube basangafu esiku ya luno sikila mayi kamenyele kimiaka kimikali, Wele kamwelesia maisha kewe, mala kakhulinda efwefwe bulayi, kakhusima lukali, abele kakhukosia lukali sana. Nono esiku ya luno khulikho khumucelebrate busa, khwakhalila, lakini khukhusima sa Wele khuli Wele, khukosi, khulikho khukhusima sa sikila kimiaka 90 sikili mikekhe ta. Nenya khulomakho sa bindu bikekhe nibyo mayi kakhusomia, sikila kakhusomia bikali, lakini nacha mumakali sekawa ta. Mayi kaba omundu we kumulembe. Those who are coming from outside Bungoma, they know that the Luhya land is the Luhya, or the land of mulembe, the land of peace. So mama yetu alikuwa anapenda peace, alikuwa anapenda amani. Na akatufunza hiyo, sisi pia tuko nayo. Mama yetu alikuwa humble, mtu humble, yaani mtu mpole. Aliishi maisha yake akiwa mpole na akatufunza tukakuwa watoto wake wako wapole. Kitu ya tatu, mama yetu alituunganisha sana. Sisi kama watoto wa Truteya tumeungana, tunaongea kitu kimoja, tunatembea pamoja na tunajaribu sana kuunganisha familia zetu, lakini hatujafikia kiwango ya mama yetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Mama yetu alitufunza tukuwe watu wa hard working. Alitufunza kitu ya mtu usishike. Fanya kazi yako na ukule kwa jasho yako. Hiyo ni ya maana sana, lazima niseme hapa. Mama yetu alikuwa mtu wa mcha Mungu, yaani alikuwa anampenda Mungu kila wakati. Wakati alikuwa bado na nguvu, sikumbuki Sunday alikosa kwenda kanisa. Sikumbuki ile siku ya kuenda kwa Lecho kwa hiyo maombi alikosa kuenda. Hiyo tu, haungetoa mbele yake, lazima angeenda kanisa na aombe, na alikufa kama anapenda Mungu. Mama yangu pia alikuwa mtu anapenda education. Alikuwa anatuambia, "Enda shule usome ili maisha yako ikuwe nzuri." Sisi tulikuwa hapa tukiwa na nyumba kadogo tu ya nyasi, na kwa vile mama yetu alitusaidia, tukasoma, at least leo tunaweza host wageni wa mum kama nyinyi. So kwa hiyo tunamshukuru sana, na alitupatia discipline. Mama yetu hakuwa mtu wa kuchapa tu mtoto hivi hivi. Alikuwa anatumia njia mingi sana kukupatia discipline. Na alikuwa mentor. My mom mentored me a lot. Hatukukuwa na baba yetu kutuguide, lakini mama alitufanyia mentorship, yaani kukuonyesha sisi vile tunafaa kuishi hii maisha yetu. Ya pili, nataka tu kuappreciate watu wachache hapa kwa yale wametufanyia. Nataka kuappreciate, mkiona hapa tuko na stima kwa hii area yetu. Hii stima tunatumia kuongea ni stima, sio solar. Na tumeipata, kuna mtu alitusaidia. Nataka tu kumrecognize. Babandu besirekere sino mulio? Semuli mulio? Khekhupilakho omwana wefwe bali Dennis. Dennis, uko wapi?
Dennis ndiye ule anakuja. Kupitia huyo kijana tumepata moto, stima hapa kwetu, na imebenefit more than 200 homes. In terms of families, imebenefit perhaps 200 homes than times five people. So kwa hivyo, Baba Dennis, nashukuru sana. Nataka kushukuru mjukuu mwingine hapa anaitwa Ken. Ken Simon, sijui ako wapi. Alikuwa mwepesi sana. Kama huyo mama amegonjeka, Ken angechukua tu dakika kidogo, anakuja anatupelekea hospitali, anatufanyia kila kitu. So Papa Ken, thank you so much. In Congo, he comes from Siekumlo there. Because of him, tuko na maji. Maji hapa ilikuwa drilled, tunakunywa maji safi. Na familia yake yote ni marafiki wetu. So kwa vile hata hiyo maji tutatumia leo kukunywa, yeye ndiye ametuletea na ametusaidia vitu mingi. I just wanted to publicly recognize him. We also have a good road today. And bila area MCA wa hii area, kukinyesha leo hatungeweza kufika kwa barabara. Kwa hivyo hajafika, but I'm sure he's coming. He's a friend of this family, and I just want to thank him for that. And also tell the neighbors kwamba ukipiga kura, piga kura vizuri. I also want to appreciate the Total team. They have been with me through this journey in a big way. And kama wamefika, mmoja tu aliongea, I just want wasimame wa wave. Them have come. I'm sure others are on the way. Walitoka Nairobi mapema. Tutawapatia nafasi. I also want just to take this opportunity to thank my neighbors of Syokimau have come. I don't know whether my neighbors in Syokimau have arrived yet. I'm aware they are traveling to this place. Wangesimama tu kama wameshafika, wasalamie hiki kikao cha mama. I also want to thank everyone for coming to condole with us, to be with us, and for the messages that you have given us, for the financial support that you have given us, without which we could not be here. Mmetusupport na tunawashukuru sana. Kila mtu mmekuja. Tulipata maagizo maalum kutoka kwa mama yetu amelala. Alituambia kwamba wageni wangu wakikuja, mwalinde vizuri. Kwa hivyo usitoke hapa kama hujakula. Tumetayarisha chakula vizuri na tunataka kwamba tunataka hivyo, lakini mama yetu alituambia hivyo. Kwa hivyo nyinyi wote mnakaribishwa sana. Lastly, I want to appreciate Senator Edwin Sifuna. Alikuja harambee, tulikuwa na harambee last week on Thursday in Nairobi. Alikuja yeye mwenyewe. Yeye pia ni mjukuu kwa hii boma na alitusaidia sana, sana, sana. Akatoa mchango wake na familia yake wa 100,000. Kwa hivyo nataka tu kusema asante, Senator Edwin Sifuna, for your help. I know the father is around. Na aliniambia kwamba niwaambie hangeweza kufika hapa leo. Alikuwa anapenda sana kufika hapa leo, lakini hakuweza kufika hapa leo kwa sababu alikuwa na kazi huko Senate. Lastly, nataka tu ku appreciate mtoto wetu, watoto wetu wawili, Petronila Nasambu na Nafula. Nafula has been of great help to my mom. Labda kama Nafula angekuwa, sijui kama mama alifika 90 years. Na sisi wote tukiwa wazee, tunahitaji mtu kama Nafula. Sisi wote. Ukikosa mtu kama Nafula utakufa haraka sana. Kwa hivyo ukikaa kama mzazi, uidentify watoto wako wale watakusaidia the last minute when you really need them, when you can't do anything on your own. So because of that, I want to appreciate my sister Nafula in a special way. Na nitafanya hivi. Kuna ng'ombe mbili zangu hapa. Nataka kumpatia ng'ombe moja, ile kubwa. Atatoka nayo hapa, itakuwa yake. Kwa ile kazi nzuri amefanya. Na sana. Nitampatia hiyo ng'ombe.
Mtoto wetu, umefanya kazi vizuri. Na nimefanya hii ikuwe funzo kwa kila mtu yuko hapa, kwamba ufanye mazuri. Ukifanya mazuri utavuna mazuri. Ukifanya mabaya utavuna mabaya. Wale watu wako hapa, mlinde wazazi wetu. Mlinde wazazi wenu, wazazi wenu wasiumie. Na ukilinda wazazi wako, hata kama hakuna mtu ataku appreciate vile mimi na appreciate sister yangu, Mungu atakupatia baraka kwa hii dunia. Nataka tu kusema kitu kimoja, and this is very, very important and very close to my heart. It's about politics, na mimi sio mwanasiasa. Kuna vile tunapiga kura na zinatuweka mahali pabaya, na kuna vile pia tunapiga kura zinatuweka mahali pazuri. Nataka tu niwaambie, politicians wako wengi na watakuja na pesa kutuconvince. Nataka tu niwa advise, kwa sababu mama alinipeleka shule na nikasoma, na mimi napiga kura na akili. Tafadhali tupige kura na akili, tusipige kura na tumbo. Tukipewa pesa tukule. I can assure you, hiyo pesa umepewa ni yako, imetoka kwa mtoto wako, imetoka kwa baba yako ama mama yako. Ikule tu, lakini usipige kura kwa sababu umepewa pesa. Angalia mbele mahali tunaenda na upige kura vizuri. Na hii nilisema, nitasema mpaka 2027. There's a great leader in Europe who said the world suffers so much, not because of the few bad people, but because of the majority who are silent in the face of evil. Kwa hivyo the majority, sisi ndio tuna encourage politicians watu treat vizuri ama vibaya. Kwa hivyo mkuwe macho sana. Watu wetu, mkuwe macho sana when it comes to voting. Lastly, I just want to recognize my in-laws, Bakitang'a, bali anano, bamakhola, sibabelewo ta, sibabele nende opportunity khulomaloma ta. Ne balio bakholakho sa bari kumukhono. Bakitang'a, mwimakho sa mwakholakho sa kumukhono, balangile basako mala simubelewo kali musikha sino. Lastly, bala, nibali khanano, bala, namusimile lukali khusikha sino, ne nenya khuwelesia program yino back to my elder. Asante lukali khundekeresa khumakali akoko.
Asante sana.
Asifiwe. Nini? Kanisa. Sasa naenda kwangu na mbarikiwe mandugu zangu. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Amen. Ukimaliza kazi utavalishwa taji.
Maliza kazi utavalishwa taji.
Simama kidogo, simama kidogo. Oh, ukimaliza kazi utavalishwa taji.
Ukimaliza kazi utavalishwa taji.
Ukimaliza kazi utavalishwa taji.
Maliza kazi utavalishwa taji.
Yaani, sasa mwimba order. What do you mean? Ukimaliza kazi utavalishwa taji. Kazi utavalishwa taji.
Maliza kazi utavalishwa taji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoba. Mama yetu amemaliza kazi na amevalishwa nini? Taji. Angalia my sister anavalishwa nini? Taji. Na wewe je? Mimi ninapongeza wale ambao wananifuata, I recognize my pastors. Walifika hapa saa 2. My pastors, where are you? Simama kidogo, wave to the congregation. Thank you so much. Wanatoka Eldoret, walifika hapa saa 2. Na mimi nikiwa mmoja wao ni pastor. Ninaitwa Pastor Masafu. Kitu cha pili, ningependa kurecognize Wasakwa wangu. Wasakwa wangu wa Make Muko wapi, my dear? You are there. Thank you. Olasimia olanyala, mala ewe niwe omalile chisa. Aya. Nenya khunyola Babasaba banondilekho. Babasaba, Babasaba niye bali, yimakho kidogo. Salamia, salamia. Aye, ye, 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 ye. Nenya khusima ekanisa ya Catholic. Khwabele anano nende Father Pius. In absentia or in presence, ningependa sana kushukuru Father Pius. Father Pius alikuwa akikuja hapa, tunacheza na mama, anaweka wimbo, mama na Father Pius wanacheza, na mimi napiga vigelegele. Ai, ai, ai. Father Pius alifanya kazi kubwa sana kwa hii boma, na alituheshimu na akaheshimu mama wetu. In absentia, I say thank you so much, Father Pius. May God be with you. Kitu cha tatu, ningependa kushukuru sana committee members. Committee chairman, what is your name? Eh? Baba Dismas, umekuwa kwa hii boma kila siku na unakuja asubuhi, unaenda jioni. Tunasema asante, committee members. Tunasema asante kwa my brothers and sisters. Conjesta, can you please sit down? When I'm talking, I'm the elder. My brothers and sisters, musima sana bana befwe, khwabana khuli sindu silala, khuli babana munane, basoleli bane, bakhana bane. Mala sesi nasala sa babana munane, basoleli bane, bakhana bane, semukhupilakho kumakofi. Bakhana bamaria muliwo, ne basoleli sibamara ta. Quickly. Batile khulia. Aya, lastly, ndikhasima abana befwe babili. Omwana wefwe Protas nende omwana wefwe Fred. What is that? Omwana wefwe, ate ese senyala ekasi niye bana befwe babili abo bakholile ta. Babandi banyala bapara bali sebakholanga ta, bakholanga. Lakini ifwefwe khutopangakho busa, Mercy wotopanga, Cosme wotopanga, ate ese ndopangakho busa. Wawulile? Lakini babana babili bano, khemubolele, ese manyile ndi nabo bana balayi sana, bachendanga confirmed chikwichanga, lakini khemubolele, babana babili aba baandikila mayi wefwe enyama chisiku chitaru khwiwiki, chisiku chibili ching'eni, esiku ndala engokho, ne esiku ndala namasaka. Wapigie makofi.
Balayi sana, balayi sana.
Pastor, omukhulundu alikho kecha senenya emale chisa.
Olile kekhale.
Lakini nenya khupila omwana wefwe Protas. Protas uyoyo, nga nawulila se bali mayi kumurwe, aba alangile khale daktari ne Fred uyoyo, daktari kemile anano. Mala aba kolile khale mu hospital. Khwalomanga khuli lufu lulibukula mayi, selukhurebakho ta. Mala nga liyechile se stroke ne mupasi. Bwana Yesu asifiwe. Nenya khusima basakwa ba Machakos. Basakwa ba Machakos, mwamila atayi, mala mwecha mwakhwolakho. Asanti, asanti, asanti.
Asante sana.
Baba Francis, endikhe khuwalusi ena nani ta. Because balomile mulamu wese obelewo ta.
Asante sana, my sister. Father amekaa.
Nenya khurecognize Omuchwele, ba Snyder, murio muno, khwamusimile. Khwenya khurecognize basale befwe khwama Uganda. Uganda yeyo niyo mwana wase ali kolile nende Babasakwa bosi. Khusima lukali, ese niko mayi kakholela nachaka semala ta. Bukristo sayi ni pastor. Bambele bupastor kumwesi kwa 7, khwecha khwakhola celebration kumwesi kwa 8, ne mayi afwa kumwesi kwa 10. Kafwile nende imani niye khamanya ta. Mayi kafwile ne sabuli mukhono. Mala khusima Father oliyo ino. Father oliyo ino kecha kasabila mayi mu hospital. Khusima mayi Antonina kecha kasabila mayi mu hospital. Murio muno, murio muno, murio muno.
Asante sana.
Niye khasimile khuli alala.
Asante.
Niye esimile khuli alala.
Asante sana.
Murio munoko.
Asante mwana wefwe. Bakeni bama khwicha bali khulomakho ta, khwicha khumuchango, Father kechile mwamubone. Nenya khurecognize former MCA Sospeter. Nenya khurecognize Mheshimiwa.
Wamefunga, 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 wamefunga.
Mungu ni mwema na kila wakati. Ndugu zangu, kila mtu ako na hamu ya kutaka kuishi, na si tu kuishi, tena kuishi maisha marefu hapa duniani. Leo tunakutanika katika familia hii kwa ajili ya kuweza kuomboleza na kuweza kumsindikiza mpendwa wao. Na ni kawaida kwamba hamu ya kutaka kuishi ina chanzo na mzizi ndani mwetu, na chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Leo tumekusanyika kwa ajili ya kuweza kumwombea huyu mama. Nataka kuomba kupitia katika sala zetu na imani yetu, Trudeau apate msamaha wa dhambi na Mwenyezi Mungu ampokee katika ufalme wake wa mbinguni. Nataka kuomba wale ambao wanatembea tembea wakae chini, watulie, tuweze kusoma misa kwa utulivu na baadaye ingine itafuata. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Na viwe rohoni mwako. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno.
Kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Lako sala zetu tunazokutolea kwa ajili ya mtumishi wako Trudea, ambaye kwa huruma yako ulimweka miongoni mwa watu wa taifa lako hapa duniani. Tunakuomba umweke mahali pa amani na mwanga, na umjalie kushiriki katika jamii ya watakatifu wako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nao katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana asema hivi: shikeni sheria, tendeni haki, kwani wokovu wangu uko karibu kuja, na haki yangu iko karibu kufunuliwa. Nao wageni wanaoandamana na Bwana ili kumtumikia na kulipenda jina la Bwana, kusudi wawe watumishi wake, nao wote wanaotunza Sabato bila kuivunja na kulishika agano langu, hao nitawaongoza mpaka mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Sadaka zao na matoleo yao vitakubaliwa juu ya altari yangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Zaburi kwa maneno. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu wangu.
Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu wangu.
Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu?
Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu?
Mungu aliye hai.
Mungu aliye hai.
Kwa kuimba. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu wangu. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, mbele za Mungu aliye hai, mbele za Mungu aliye hai.
Nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, mbele za Mungu aliye hai, mbele za Mungu aliye hai. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, mbele za Mungu aliye hai, mbele za Mungu aliye hai. Nionekane mbele za Mungu, mbele za Mungu aliye hai, mbele za Mungu aliye hai. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, mbele za Mungu aliye hai, mbele za Mungu aliye hai. Kama ayala huku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, inakuonea shauku, ee Mungu, inakuonea shauku, ee Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu, lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, mbele za Mungu aliye hai, mbele za Mungu aliye hai. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, nionekane mbele za Mungu.
Nakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuwaongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu mkutano wa sikukuu.
Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, mbele za Mungu aliye hai, mbele za Mungu aliye hai.
Na hata maskani yako, na hata maskani yako. Hivyo ni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, e Mungu, e Mungu, Mungu wangu.
Nafsi yangu inakuonea kiu Mungu, lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, mbele za Mungu aliye hai, mbele za Mungu aliye hai.
Shangilia. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele.
Takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako, e Bwana.
Yesu alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, "Mwana wa Daudi, unirehemu." Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi, unirehemu." Yesu akasimama akasema, "Mwiteni." Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, "Jipe moyo, inuka, anakuita." Akatupa vazi lake, "Nikufanyie nini?" Yule kipofu akamwambia, "Mwalimu, nataka nipate kuona tena." Yesu akamwambia, "Enenda zako, imani yako imekuponya." Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, ewe Kristo.
Kwa maneno ya Injili, dhambi zetu ziondolewe. Is good and all the time. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa hivyo, nataka tu kuwakaribisha kwa ufupi tuweze kutafakari masomo ambayo tumesikia leo hii, na kwa njia ya kipekee tuweze kumwombea huyu Mama Trudea ambaye amelala mbele yetu, ili Mwenyezi Mungu amjalie pumziko la amani kule mbinguni. Kwa hivyo nataka kuomba tu wale ambao wanatembea tembea wasimame, Father ahubiri, na ahubiri dakika 3, na kama unataka kusikia, lala. Mimi niongee nimalize, alafu tuende. Si ni sawa? Good. Wakristo na watu wa Mungu, ni uchungu kumpoteza mama. Maybe akina Fred, Protas na wengine, they can attest, kumbe kumpoteza mama ni uchungu sana. Kulikuwa na huyo mama, alikuwa amekaa na kijana wake wa grade 4, anaitwa Johnny. Sasa katika tu mazungumzo, huyu mama akaambia Johnny, wakati ambapo nilikuwa najifungua, niliona kifo. Ilibidi nifanyiwe CS ili ufanye nini? Ili azaliwe. Na wakati ambapo alizaliwa, umbilical cord ilikuwa imejifunga kwa shingo. So it was either huyu mama akufe au mtoto afanye nini? Akufe. Sasa mama anaelezea kijana wake grade 4 anaitwa Johnny. Nakwambia, wakati ambapo nilikuwa nakuzaa niliona kifo. Lakini nashukuru Mungu alituokoa sisi sote. Na mama yake akauliza Johnny, "Sasa Johnny, utanipea nini?" Johnny akamjibu, "Mama, nataka nisome, nipite mtihani, nikuwe president. Na nikiwa president, nitakujengea nyumba mzuri sana uishi na wafanyakazi wengi, ili uishi maisha ya furaha. Na nitakupea kila chakula ambacho utataka." Mlisikia huyo msichana mkubwa akisema Mama Trudea alikuwa amwandikia nini? Nyama siku ngapi? Kuku siku ngapi? Moja. Na masaka siku ngapi? Moja. Samaki siku mbili. Sasa Johnny akasema, "Nitafanya hivyo." Mama akamwambia, "Johnny, hata wakati ambapo utakuwa rais wa hii Kenya, nitakuwa mzee sana. Na hata pengine daktari atakuwa ameshanikataza nisikule sukari, mafuta, chumvi. Sasa vitu vyote ambavyo unasema havina maana kwangu. Na hata hiyo si kazi yako, ni kazi ya babako." Na sasa Johnny akamwambia, "Nikiwa mkubwa, nitaoa bibi mrembo, yule ambaye atakuwa anakulinda na kukupikia." Akamwambia, "Usioe kwa ajili yangu, oa kwa ajili yako wewe mwenyewe." Sasa huyo mama, Johnny akauliza, "Sasa mama, nikufanyie nini?"
Akamwambia, nikiwa mzee kuja ufanye nini? Unitembelee na unione, unipigie simu, uniulize naendelea aje, na nikifa unipatie matanga ya heshima, na wasaidie watu kwa niaba yangu, ziko la amani kule mbinguni, na ulinde imani niliyokuwa nayo, wasaidie maskini na wale ambao wanahitaji msaada. Huyo mama akakufa, akamalizia hapo. So si ambao tumekuja kumwombea Trudea na wamama ambao wako hapa leo, tunasindikiza mmoja wenu. I don't know how you are feeling. Are you happy? You are not happy. Tumekuja kwa ajili ya kuweza kuomboleza, na kifo is just a lesson. Kifo kinapotokea katika jamii, Mungu anaongea na sisi kupitia katika kifo. Therefore, I want to ask ourselves, Mungu anasema nini hata tunapoongelea huyu mama ambaye amelala mbele yetu? Tunajua kifo ni kichungu, na vile nimwambia hata kumpoteza mama ni uchungu zaidi. Lakini tunapoangalia Trudea ambaye amelala mbele yetu, tunajua tu kwamba kifo kipo na ni njia ya kila mmoja wetu. Death is a journey back home. Hilo ndio jambo ambalo kila mmoja wetu ambaye amekuja matanga haya atoke nalo. Death is a journey back home. You won't stay fresh forever. Hatutakuwa jinsi tulivyo milele. Hilo ndio jambo ambalo lazima tuweze kujua na kutambua tunapomwombea huyu mama ambaye amelala mbele yetu. Na hakuna mtu ambaye ataepukana na kuhepa kifo. Kama ingekuwa kitu ya kuanguka nayo, angeanguka nayo. Lakini hapana, hakuna mtu anayeweza hepa kifo. Kama ingekuwa kitu ya kuhepa, pengine angehepa. So Wakristo na watu wa Mungu ambao tumekuja leo, unapoona watu ambao wamekuja matanga, ukienda matanga uone matanga watu wamekuja wengi. There are either two things. Huyo mtu hakujifungia kwake. Kwa hivyo leo hata tunapoombea Trudea ni ishara kwamba aliishi na aliishi na watu vizuri. Angalia vile wamekuja. Angalia huko. Hata wengine wamefungiwa huko nje. Ni ishara kwamba pengine aliishi na aliishi na watu vizuri. Ukienda kwa matanga uone watu wamekuja hivi, jua kwamba aliishi na aliishi na watu vizuri. Kwa hivyo ni funzo kwetu, kuishi na watu ni vigumu, lakini tuishi nao vizuri. Watafuliza pesa wakati wa kifo wakuja wakulilie. Watafunga biashara, wataomba ofu kwa kazi, wakuje wakulilie. So tunapoombea Trudea, hilo ni jambo la muhimu sana. Tujue kwamba kuishi na watu ni vizuri na tuishi nao vizuri. Wakati ambapo tutalala, watakuja kutuombea sisi. Ukiangalia kifo, najua pia sisi siku moja tutaenda hapo. Mwisho wetu ni wapi? Ni kwa hii sanduku hii. Yeah. Immediately you die, mahali penye unafanya kazi will be replaced haraka sana, hata kabla hujazikwa. Anyway, ni sawa pia. Sasa leo tunapomwombea Trudea, tunaomba Mungu amjalie msamaha dhambi zake. Huyu mama nimekutana naye katika uzee wake na udhaifu. Nimekuja kwa hii boma mara kadhaa na nikamuombea, nikampaka, nikampea sakramenti ya Ekaristi. Natumaini kwamba sakramenti hiyo itampea uzima wa milele kule mbinguni. Tuko pamoja? Good. Kwa hivyo masomo mawili ambayo tumeyasikia leo tunapomsindikiza huyu mama, somo la kwanza kutoka kitabu cha nabii Isaya na somo la pili kutoka kitabu jinsi ilivyoandikwa na Marko. Masomo yetu ya leo yana mkazo muhimu ama yanasisitiza ama yanatoa mkazo muhimu ama umuhimu wa Mwenyezi Mungu katika. Lakini mara nyingi mimi na wewe tumemuondoa Mungu maishani mwetu. Tumemuondoa Mungu, tumemweka Mungu kando. Angalia katika kazi zetu, tumemweka Mungu kando.
Katika mashule zetu tumemweka Mungu kando, katika biashara tumemweka Mungu kando, na cha zaidi sana hata katika familia zetu tumemweka Mungu kando. Katika maisha yetu sisi wengine tumeweka Mungu kama handkerchief, unamtoa tu wakati ambapo unamhitaji. Tukiangalia matukio mbalimbali, angalia matukio mbalimbali katika taifa letu, tunaweza ona jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyosahaulika katika familia zetu, katika biashara, utaona jinsi gani Mwenyezi Mungu alivyosahaulika. Misa pamoja na mambo yanayomhusu Mungu havionekani kana kwamba vina dhamana tena. Tunaishi maisha ambayo mambo ambayo yanamhusu Mungu, mambo ya sala na misa imeonekana. Leo tunapomwombea Trudeau, lazima kila mmoja wetu aweze kutambua umuhimu wa Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Hata vile naongea, wengine wako simu, wengine amelala, anasema hiyo mambo haimuhusu. Haimuhusu hapa. Kwa hivyo jaribu, tujaribu, nijaribu na wewe pia ujaribu, tuweze kujua na kutambua umuhimu wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tunaalikwa leo kujichunguza na tuangalie lililo la haki na jema. Mnasikia jinsi Isaya anavyosisitiza katika somo la kwanza. Kila mmoja wetu lazima uwe na ujiulize, lengo langu la kutenda ni lipi? Lengo langu la kutenda ni lipi? Isaya anasema, mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumie na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake. Kila ashikaye Sabato na asiivunje na Makanisa yamejaa. Tusivunje Sabato, tuwe waaminifu katika Sabato na tusivunje Sabato na agano lake. Tunamwombea huruma ya Mwenyezi Mungu amsamehe na ampokee katika ufalme wake wa mbinguni. Hawa Wakristo tuangalia sisi bidii ambayo tunaweka katika maisha ya kawaida na bidii ambayo tunaweka katika maisha ya Kikristo ya Mungu, bidii ambayo tunaweka kwa mambo ya siasa, kama bidii hiyo pia tungeiweka katika mambo ambayo yanamhusu Mungu, tungekuwa katika kiwango kingine cha maisha. Hata hiyo bidii tungeiweka katika mambo ya Mungu, tungekuwa katika kiwango kingine cha maisha sana. Angalia vile tunaishi. Tunaishi as if there is no God. We are living as if there is no God. Leo huyu mama ametengeneza hii siku kwa ajili yetu ili mimi na wewe tujifunze. Tutambue umuhimu wa Mungu katika maisha yetu. Yes, ni sawa kutamani na kutafuta maisha mazuri, ni sawa tufanye, lakini pia mtafute pesa na mtafute pesa. Mtafute pesa na mtafute nyingi sana. Ukiwa na pesa utaheshimika. Si umeona mheshimiwa? Si amekuwa? Si amekuwa kiti? Pesa. Kwanza pesa uone nani atakuamkia kiti. Ona. So tafuta ufalme wa mbingu na tena tafuteni pesa mkuwe nayo, mkuwe nayo kwa haki. Tufanye kwa haki. Somo la kwanza anasema, na mtu huyu ambaye asiyevunja Sabato na aliyeshika Sabato na asiyevunja agano langu, sadaka na kafara yake itakubalika katika madhabahu zangu. Kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Kuna mtu alienda akauliza Petro, "Petro, je, watu wa dini zingine wapo kule mbinguni?" Petro akamwambia, "Hakuna hata mmoja." Na akasema, "Na kwa hivyo huko ni Wakristo peke yao?" Na akasema, "Hata Wakristo hawako mbinguni." Akasema, "Na Wakatoliki?" Sema, "Hata Wakatoliki hawako." Akashangaa, akasema, watu huko hakuna tofauti ya dini. Ni kwa wale ambao hawakuvunja Sabato na kwa wale ambao walishika agano la nani? La Mungu. Kwa hivyo, wewe vunja Sabato, vunja agano la Mungu, hautaingia kule mbinguni. Sala kwa mataifa yote. Sasa Wakristo wewe, Jiulize, Mungu anachukua nafasi gani katika maisha yangu? Mungu anachukua nafasi gani katika maisha yangu? Umesikia Yesu anaelekea kule Jeriko. Na anapofika kule Jeriko, kuna huyu mtu ambaye mwana wa Timayo anaitwa Bartimayo. Tumemwambia kwamba alikuwa kipofu tena muombaji. Ameketi anaombaomba. Wakati ambapo Kristo anakuja anamuuliza, "Unataka nikufanyie nini?" Na anamwambia, "Nataka kuona tena. Nataka kuona tena." Maana yake kwamba hakuzaliwa kipofu. Hakuzaliwa kipofu. Maybe alipoteza sight. Anasema, "Nataka kuona." Wakristo, nini ambacho umepoteza katika maisha that you are looking for? Pengine tumekaa kwa hii matanga leo tunapomwombea huyu Mama Trudeya. There's something that you have lost in life. Allow Christ to meet you. Wacha Kristo afanye nini? Akutane na wewe. Kile kitu ambacho umepoteza katika maisha, pengine ni hiyo ndoa ambayo ulipoteza, pengine ni kazi ambayo ulipoteza, pengine ni amani ambayo ulipoteza, pengine wewe ni kama Bartimayo. Ask yourself, nini ambacho nimepoteza katika maisha? Jamaa anasema, "Nataka kuona tena." We are serving God who is able to restore our life. We are serving a living God who is able to restore our life. Maybe kuna huzuni, maybe you have been betrayed. Haya yote achia Mungu aweze kukurudishia. Ni nini ambacho umepoteza? Hata tunapomsindikiza huyo mama, maybe kuna kitu ambacho kinakusumbua sana na umeshindwa utaambia nani. Leo tafuta njia na namna ya kukutana na Kristo. Leo tunakutana na Kristo katika matanga haya. Mwambie kile kitu ambacho kinakusumbua. Mwambie kile kitu ambacho kinakusumbua. Katika kazi zetu, katika biashara zetu, katika familia zetu, kuna vitu vingi ambavyo vinatusumbua. Angalia katika taifa letu. SHA, mtu wa SHA, Adani, and so many other things ambavyo zinatusumbua. Leo Kristo anakutana na sisi, tumwambie. Tumwambie. Haya ndio mambo ambayo yanatusumbua leo, aweze kututatulia. Aweze kututatulia. Na tutatatua mambo haya kama tumemweka Kristo katika maisha yetu. Bartimayo wakati ambapo anaita na kuna watu ambao anamkemea, anamwambia, "Fanya nini? Nyamaza." Lakini wakati ambapo alimwambia nyamaza, huyo jamaa bado anazidi kupaza sauti, "Unirehemu, Mwana wa Daudi." Usichoke kutafuta kile kitu ambacho unakitaka. Wacha watu wakuseme tu, lakini wewe tafuta kile ambacho unafanya nini? Unakitaka. Watu walimkemea nyamaza, lakini hakunyamaza, aliendelea kuita. Alijua kwamba Kristo ataweza kumsaidia. Na alijua mahali ambapo atapata usaidizi. So Wakristo, usikufe moyo. The more you attempt and fail, don't be discouraged. Unajaribu leo, unashindwa, amka kesho tena, jaribu. Usijaribu leo ushindwe na ukae chini. Leo unashindwa, kesho amka tena, jaribu siku ingine. Even those one who are doing businesses. Leo unafanya biashara, leo unapata loss. Usifunge biashara. Endelea. It will be well. Huyu jamaa kama angechoka, pengine angepata uponyaji. Wakati ambapo angesikia kelele za watu ambao walikuwa wanamkemea, pengine angepata uponyaji. But because of that persistent consistency, alimaliza akapata uponyaji. Hata Yesu akamwambia akuje. Kwa hivyo, the more you attempt and fail, usikuwe discouraged na maisha. Always keep on moving. Jaribu, tusonge mbele. Unakutana na mtu anatembea kana kwamba hana maana. Unatembea sifu kana kwamba huna maana. Umejaribu, umeshindwa. No. Huyu jamaa kama angeshindwa, pengine huyu mwana wa Daudi hangemsikiza. Lakini kwa sababu alijaribu, hata watu wanamkemea, lakini baadaye Kristo alisikiza kilio chake. Na maana nimwambia, tunamtumikia Mungu ambaye anatujua sisi hali zetu za maisha. Anajua hali yangu, anajua hali yako.
Don't fear to tell him what you want. Usiogope kumwambia kile ambacho unataka katika maisha. Huyu jamaa anataka kuona. Ndio maana anaambia nataka kuona tena. Pengine angeomba vitu vingi sana, vitu vingi, lakini aliomba tu kitu kimoja peke yake, nataka kuona. Wewe unataka nini? Hata leo Kristo anakuuliza unataka nini? Unataka nini? Wengine tuko hapa na tunatoka hapa hatujui tunaenda wapi. Sasa lazima ujue kile kitu ambacho unakitaka na unakitafuta. Then you will live a dignified life. Huyu mama alijua kile ambacho alikitafuta kwa maisha. Angalia hii boma. A very beautiful home. Nilikuja hapa mara mingi na nikajua kumbe kuna mtu. Kulikuwa na wasichana wawili hapa, Petronila hapo hapa na mwingine anaitwa nani? Fosti ama nani? Metrin ya. Hawa mama ndio nilikuwa nakuja nawapata hapa. Na huyo mama ambaye amelala huyo. Sasa mmebaki na nani? Hakuna. Yes. Okay. Fine. Hawa wasichana wawili na nilikuwa nashughulikia huyu mama sana. Na ananipigia sifa mama, huyu mama anataka sakramenti. Na mimi nimeshikia lakini nitakuja. Nitakuja. Na jana tulikuwa kanisa Friday akasema huyu mama alitupanga. Na kumbe aliwapanga kweli. Aliwapanga. Aliwapanga. So wale ambao umebaki ni jukumu lenu kupangua ama muendelee kupanga sasa. Alishawapanga, sasa wao wakitaka wapangulule ama tena wafanye nini? Wapange sasa. Sasa ni jukumu lao. Huyu mama aliishi maisha yake na aliishi maisha mazuri sana. Jana tulikuwa sasa kile kitu ambacho alikuwa anasema huyu mama imani yake peke yake. Wakuongelea kuhusu vitu vingi, ati alifanya nini, alifanya nini, imani tu peke yake. Imani kitu ya maana sana. Kitu ya ambayo umeongea lazima iweze kuangalia tu hiyo kitu kimoja peke yake, imani. Na ndio maana imetufanya tukakua na kuunganika hapa siku hii ya leo, imani yake. Na aliwafundisha watoto imani. Naomba kwamba imani hiyo pia iweze kuendelea. Endelea pia washike na kudumu katika imani hii. Hii matanga nashangaa watu wametoka mpaka Uganda. Yaani alisambaa akasambaa kila mahali. Nimeona watu kadhaa wa kadhaa na wenye najua wenye wametoka mbali mbali, hata Kimaiti. Pia tundulile Kimaiti. Sasa watu wengi ambao yaani huyu mama alisambaa na akasambaa kila mahali ili kuweza kuishi na watu vizuri. Mungu mwenyewe ingine achia Mungu mwenyewe afanye vile anataka. So leo tuweze kumwombea Trudeau, amemaliza safari yake, si ambao tungali tunaishi, Mungu mwenyewe aweze kutujalia msamaha dhambi na yote tumwachie yeye mwenyewe aweze kupanga siku zetu na kuweka siku zetu katika amani yake. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Nanyasibwa mundalo tsya Ponzio Pilato, nakhurwa musalaba, nafwa, nabukha mubafu, munyanga lwa khataru, nanina mwikulu, niyekhala mukhono musacha kwa Wele Papa, omunyali we bindu byosi. Siri. Tumuombe Trudea kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Tunakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako Trudea aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Twakuomba utusikie. Karibu kwa sala.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunaliinua jina lako, tunakutukuza, tunasema ni asanti kwa ajili ya mchana mwema. Asanti Baba kwa ajili ya maisha ya mama yetu Sister Trudea ambaye tumeweza kushiriki naye katika shirika la Mabikira Maria. Baba, tunakuomba ukazidi Kumwongoza katika safari yake, asafiri salama. Sala kwa ajili ya viongozi wa kanisa. Baba, tunaweka mikononi mwako, uwajalie nguvu na imani iliyo thabiti wanapoendelea kueneza injili yako duniani kote, watu wako wakapate kusikia na kutenda kulingana na neno lako. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya nchi yetu na viongozi wetu. Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako mchana huu tukikushukuru kwa uhai ambao umetujalia. Tunakushukuru kwa ajili ya afya ambayo umetujalia. Tunakushukuru kwa ajili ya nchi yetu na viongozi wetu ambao umetujalia. Mwenyezi Mungu, tunawakabidhi mikononi mwako. Tunaomba uweze kuwajalia hekima ili maamuzi yoyote wanayoyafanya yawe ni ya manufaa ya Wakenya wote. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Lisaba khufamilia chefwe. Papa, khukhusima khubulamu nibwo okhuwechanga buli nyanga. Khukhusima khulwibulo nilwo wakhuwelesia, hasa lulwibulo lwa Mayi Trutea. Nomwami, lola khuli nende lulwibulo sayi luba nelukoyanile luli lukali. Ne khusaba mbo ruma Roho Mtakatifu kekhale muchingoba chefwe, khuwambanile alala, khumanye khulinda babana befwe, nembo lisina liowo liyebwe luyali nende efuma. Ewe Wele Papa, khusaba.
Wele, khusaba ore chisala chefwe.
Ajili ya mahitaji. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru wakati huu kwa kuwa wewe ndio kimbilio letu. Twaja mbele zako, e Yesu mwema, tukiomba kwamba Yesu ukaweze kukutana na mahitaji ya kila mmoja aliyekusanyika hapa. E Baba mwema, kunao Baba wanao wanasafiri, hitaji lao ni kwamba waongoze ili wanapofika salama watakusifu na kuinua jina lako. Nasi kama familia, e Baba, tunakuomba ukaweze kutukirimia Roho yako Mtakatifu ili chochote ambacho tunanuia kukipata kwa imani tuweze kuyapata kweli. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Lisaba khumioyo kiefwe nge family ya Mayi Trutea. Wele Papa nosima. Ndikhe khusaba, ndikhe khwekongochela khu family ya Mayi Trutea, okhuwelesie kamani, okhuwelesie kumwoyo, okhuwelesie bulamu, nio mbo fwesi khwolane khuendesha chifamily chefwe. Wele Papa khukhusaba.
Wele khusaba ore chisala chefwe.
Thank you, Lord, for creating us into your own image and likeness. Thank you, Lord, for breathing into us the breath that we are living today. Prayer to souls in purgatory. Father, you know them, and especially your daughter, Trutea. Wash them clean with your blood, so that they become bright to be worthy to sit into the kingdom of God. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us. Ee Mungu muumba na mkombozi wa waumini, uijalie roho ya marehemu Trutea maondoleo ya dhambi zake zote, na kwa maombezi yetu Trutea apate msamaha aliotumainia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. Ee Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii kwa ajili ya mtumishi wako Trudea, na kwa kuwa yeye alikutambua kwa imani ulipomwangazia, umjalie ili afurahie kuunganika nawe daima kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Na awe rohoni mwako. Inueni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vyema na haki. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko wenye heri liliangaza kwetu, ili sisi tunaosikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waumini wako, e Bwana, hauondolewi, ila unageuzwa tu, na hawa wanapata makao ya milele mbinguni, yakishabomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakasifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka machweo hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi, Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakasifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, Alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Hivyo baada ya kula, akakitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanaye aletaye wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutuliza kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujaza Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na Mtakatifu Maurice, msimamizi wa parokia hii, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba, ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, aleta amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Mark, pamoja na maaskofu wote, wakilero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako Trudea uliyemwita kwako leo kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, Trudea kadhalika ashiriki ufufuko wake. Siku ufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tunafanana nao milele yote na tuna mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama Mwana.
Sadiki, kwani ndiwe uliyetueleza. Amina. Ee Mungu wangu, umesema kwamba watu wanaokutumainia hawatadanganyika kwako. Basi nimekutumainia ya kwamba Nitatimiza maagano uliyoagana nasi, kuwa nikilishwa mwili wako duniani hapa, nitapata kufika kwako mbinguni na kukuona milele. Amina. Sakramenti ya Ekaristi, kwa sababu umenipenda mno, unitie moyo wa kukupenda sana vile vile ulivyonipenda. Amina. Unyenyekevu. Ee Yesu wangu, Bwana wangu, una utakatifu kamili, nami si mtakatifu kabisa, bali ni mtenda dhambi. Mimi sistahili kweli uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Amina. Roho yangu inakutamani Mungu wangu, ndiwe mwenye kunifurahisha, ndiwe mwenye kuniletea heri. Unionee huruma, unifanyie neema kweli, uje kuniangalia, uje kukaa kwangu, nami nikae nawe. Amina.
Yesu, natamani uwe wangu siku zote, na mimi niishi nawe, niwe wako milele. Ee Yesu, natamani uwe wangu siku zote, na mimi niishi nawe, niwe wako milele. Yesu, nakupenda, ndani mwangu unilinde, nijalie Bwana wangu, nikupende siku zote. Yesu, nakupenda, ndani mwangu unilinde, nijalie Bwana wangu, nikupende siku zote. Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize. Katika madonda yako unifiche. Usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, niwe na watakatifu wako, nikusifu na kukutukuza milele na milele. Amina.
Sala ya kumtakia mtumishi wa Mungu kutangazwa kuwa mtakatifu. Ee Mungu, ulimpa mtumishi wako Maurice Michael Kardinali Otunga neema ya kuwa mchungaji wa kipekee katika utumishi wa kanisa, ukamfanya kuwa ishara ya unyenyekevu na mapenzi kwa maskini, wanyonge na wasiobahatika katika jamii, huku akijinyima na kujitenga na anasa za dunia hii. Twakusihi utupe nasi uwezo wa kuzingatia imani kamili katika kutekeleza matakwa yote ya utumishi wa Kikristo, huku ukizibadili kila nyakati na hali za maisha yetu,
Kuwa nafasi za kukupenda wewe na majirani zetu kwa furaha na ukarimu, na kuutumikia ufalme wa Mungu kwa unyenyekevu. Tunakuomba kwa unyenyekevu umpe mtumishi wako Kardinali Otunga nafasi kwenye makao yako takatifu mbinguni, nafasi ambayo imeahidiwa waliokutumikia vyema duniani. Kwa maombi yake, libariki kanisa lako, nchi yetu, familia zetu na pia watoto, na ututimizie yote tunayokuomba. Kupitia kwa Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Tafadhali.
Tuombe. E Bwana, tumepokea sakramenti ya mwanao pekee aliyetolewa sadaka kwa ajili yetu, akafufuka katika utukufu. Tunakusihi kwa unyenyekevu kwa ajili ya mtumishi wako Trudea, ili akishatakaswa kwa mafumbo ya Pasaka afurahie kupewa tuzo ya ufufuko ujao, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mai, khocha nende bamasika mwesi mulembe.
Ese bali Justus Masika Khisa namwe Justus wa Matayo, ese omwilwachi. My brother yino, efwe khwayila omwichukhulu wo omulosi yino, khumenyile naye ewefwe eyi, akhuyetanga. Likhuwa namba 2, nocha emasika obukulangakho kamakhuwa mala nocha nako okhola orio waba notambile, bandu besisakhulu bali khubaumia, balosi nemucha masala mubasalilakho. Limalilisikho my brother omwene alomekho, ne nakhaloma ta, khwichile ewefwe khwasalwa bandu 30, mala khwichile ambi fwesi. Babana bewefwe, inyokha musute kimikhono murio murio. Bawandayase suta kumukhono, haleluya. Ewefwe olabona baleyi aba bewefwe. Thank you, my brother Omoli. Hello.
Tumsifu Yesu Kristo. Ese kamasina bali Emmanuel Khisa, omusakhulu wa Karo. Ne ndi ano khulila omulosi wase Trutea, lakini khubele nafwilile sendaloma kamakali ta. Nenya khusima Father for the sermon. We are very blessed. Kukhu Trutea alacha ngwalafu. Asante lukali.
Saba babembi.
Ngao baleyi lakini babembi. Asante sana. Father kama khunanga, kambolela ali seninyishakho bandu babandi ta, nanga sa Mheshimiwa Nyongesa. Mheshimiwa Nyongesa nekecha ario, saba Daniel Nyongesa Kwoba. Niye ali kecha asome eulogy. Mheshimiwa Nyongesa nakho kecha ario because of time. Mala Nyongesa ori ukhola khumuchango.
Father Edwin, ne balimu bosi, ekanisa ya Catholic, efamily ya Mai Trutea, Bamuyonga nende bakeni bosi bamile chimeka chosi khwicha mwarosi imalisia Mai Trutea. Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Father, nenya khusima wasomile emisa ino ekhola khabili khu Mai Trutea. Sesi nechile khushiriki emisa ino khusindikisia Mai Trutea. Ndi mukhali inume khubela serikali chili ano chibili, lakini Father, sindu sia maana khwichila ano khusindikisia mai. Nenya ndambwe serikali checho chibili, khuli nende ofisi ya Ngao, that's the national government. Tuko na wanafanyikazi wa serikali kuu wako hapa. Hata nimeona senior retired chief. Omwami, kwa niaba ye bakhongo bene aba, na winyokha bakhubona banyala bakhuwisha luti. Sijui kama kuna wengine. Kuna mdosi hapo. Mkosi khuli nende omwami Hassan Chief. Nga khuli ano, tuko na county government, na kwa niaba ya county government niko na sub county administrator na mheshimiwa mwenzangu wichile wabeya mungo muno, bamakho bali basoleli baleyi, my brother Job. Nono nekhalanga ta, mwami Hassan Chief, just come. Manyi nono ewe, khulole wakhunule nani, burial permit. Kana baandike bubi khwicha okhaya khusainia.
Nende bichila mumasika muriena? Sendaloma kamakali ta, noma sa pole khu family, nenoma ndi khwasomela khano sindu khusine basasi, khucha khuchekekha diet. That was a challenge to us. Nasima lukali. Samwene bali Emily Wamalwa, mukhasi mukitanga, nakhabona bananga khabundu, aba sene emesa ano.
Ulonda khwise. Mai Masiba, inyokha wime namakhubona. Just come quickly kwa niaba ya walimu, wewe unafunza watoto. Najua this time, Father, we have disciplined.
Ekanisa eongosibwa nende Father, efamily ya mayi omukosi omalile nakonile, viongozi befwe muli ano mwesi, our MCA nalimo, nende bamasika mwesi. Tumusifu Yesu Kristo. Daima na milele. Bakhamanyile ta, oyuno mayi Rebecca Masibai,
Khukhwama Ebomola. Nemile ano, nakhaba olisoma eprogram, mayi khana kaba omuyonga. Ne lukaba omukhasi mutiru, ese bulebe buliyo. Kwa hivyo abandi khendila mayi, nendilisya bayaya. Omwami abatile kamakhono ko, abawelesye kamani. Limalilisi, ese esima mbo khuli anano, mala nga nanolile, khenomekho lilala omwami. Nga nanolile, mundu abele akhalomakho khubuongosi. Mala naloma ndi kaloma bungali. Ali buongosi bwefwe khutimanga khuchakua. Ese nga nima ano ndi, ano sali niye nyala nasabila ekura ta khubela chikampeini chikhola ta. Banga bali chikampeini cholile, andi naloma ndi sisala sie bamayi syesyo, abele mumbelesie. Lakini khubela chikhola ta, sendacha khuliene elio ta. Ne khali baliyo khole khuriena, khubasalile bakhole ekasi yeyo. 2027 khukhabape biboko. Ne mukhafukilila bakosi, kaba alikho wecha wababeya, we bubeyi akhecha wemene nolundi. Mwafukilila kumubili kwa mayi, roho ya mayi ekende bulayi, mala omwami akikhasia bulayi, nyinga bakosi wakana khukhakanane nenayo. Omwami sabalinda.
Efamily ya Mai Trutea, mukhwasi bamulamwa nende efamily kwa jumla, nende bekamasika bosi, ese bali Paul Simiyu, khola nende county government as a sub-county administrator. Nenya sa my colleagues, village admins, wherever you are, inyokha sa muwefe, because of time. As sub-county, Mwami Geoffrey, wefakho khubera time, asante, karibu. Otherwise, ise nende litangazo lilala, department ya health bechile ba shortlist candidates, interview chili on, lakini khulikho nende adjustment. Saba nandi bali short Kilima Bank, eno lilala. Ye khabili, as a county khuli nende program ya scholarship. Mala khulenyanga babana bali khu program yeyo barenewe. Nono basasi bali anano fwesi.
Tunamsindikiza Trutea katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba, Ee Bwana, umpokee Trutea katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele.
Amina.
Sasa tumpeleke Trutea makaburini, twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Dhambi zake na uzipokee kazi zake njema. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tuombe wote wanaohuzunika kwa kifo cha Trudeya, Ee Bwana, watulize na wote waliofiwa. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani, Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani
Nataka kuona pia.